Sasa aya ambayo inayochukuliwa na wenzetu kwamba wama kataluhu wama salabuhu, hii ndio anasema kwamba huyu hajafa. Hii haya haijasema hajafa. Wama kataluhu, hawakumuua. Wama salabuhu, wala hawakumfisha pale msalabani. Mpango wa Wayahudi ulikuwa ni kumfisha pale msalabani ili wathibitishe kwamba yeye amelaaniwa, kwa sababu iliandikwa katika vitabu vyao kwamba aliyefishwa msalabani amelaaniwa. Kwa hiyo wao walitaka wamthibitishe kwamba yeye si mtume wa kweli, amelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi akafanya maombi sana kwa Mwenyezi Mungu katika bustani ya Gethsemane, akaswali tahajjud kule, akasujudu. Mwenyezi Mungu akamletea malaika amevaa mavazi meupe, na Qur'ani inatuambia Mwenyezi Mungu alimpa ahadi kwamba hao hawatafanikiwa kumfisha kifo cha laana. Inni mutawaffika wa rafiuka ilayya, mimi ndiye nitakayekufisha, sio hao Wayahudi, na alafu ndio nitakunyanyua kwangu. Kwa hiyo ahadi ni lazima itimie, na ilitimia kwa sababu Mwenyezi Mungu ahadi yake ni lazima itimie. Kwa hiyo Isa bin Maryam alinusurika na kile kifo cha laana cha pale msalabani. Waliomwona pale wakadhani amekufa, kumbe alikuwa amezimia. Na wale wanaosema kwamba mtu mwingine ndio aliletwa pale, kanuni ya lugha inakataa, kwa sababu pale pametumika ni majhul, shubiha. Shubiha ni Isa ndiyo alifananishwa, sio mtu mwingine. Ukisema mtu mwingine alikuja pale, basi shubiha haiendi dhamiri kwa Isa. Wama kataluhu, dhamiri imekwenda kwa Isa. Wama salabuhu, dhamiri imekwenda kwa Isa. Walakin shubbiha, lakini yeye aliyefananishwa ni huyu mwenye dhamiri mbili huku kabla na mbili huku baadaye. Wama kataluhu yaqinan bal rafahu Allahu ilayhi. Na Imam Fakhruddin Razi ndani ya Tafsir Kabir anakataa kabisa kwa msingi wa lugha, achilia mbali ya Kiarabu, lugha yoyote, kwamba huku kuna dhamiri mbili zimemlenga Isa na baadaye dhamiri mbili zimemlenga Isa, alafu hapa katikati shubiha, aje mtu mwingine anasema haiwezekani, ni Isa mwenyewe ndio aliyefananishwa. Kwa hiyo alifananishwa namna gani? Shabaha yao ilikuwa ni kwamba Isa afe pale. Kwa hiyo wakamuona kama amekufa, kumbe amezimia tu. Na wale Wayahudi ambao walikuwa na mioyo migumu wakitaka kuhakikisha kwamba yule lazima afe pale mpaka mwisho, Mwenyezi Mungu alileta tetemeko la ardhi likawatisha, wakakimbia. Kwa hiyo pale akawa amebakiwa na wale wafuasi wake akiwemo Yusufu Arimathea na Nicodemus tabibu, ambao walimtoa pale wakaenda kumtibu ndani ya lile pango la Yusufu Arimathea ambalo linaitwa kaburi lake. Kule alienda tibiwa, na baada ya siku chache Biblia inatueleza aliwafuata wanafunzi wake, na ilibidi wafuate wanafunzi wake waliokuwa kule Kashmir, ndio alipokwenda akaishi kule mpaka miaka 120. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ndani ya Kanzul Ummal jalada la 6 kwamba inna Jibrila akhbarani anna Isa ibn Maryam asha 20 wa mi'ati sana, hakika malaika Jibril amenifahamisha kwamba Isa mwana wa Maryam aliishi miaka 120. Sasa pale msalabani alikuwa na miaka 33, kwa hiyo alipata miaka mingine zaidi ya 90 na kuwafikishia ujumbe wana wa Israeli. Na alipokwenda mpaka kule Kashmir, yeye na mamake walipewa kimbilio. Qur'ani inatueleza wa awainahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in, tulimpa Isa na mama yake kimbilio katika sehemu iliyoinuka yenye starehe na chemchemu. Ukisoma jiografia, sehemu iliyoinuka kuliko zote duniani ni milima ya miinuko ya Himalaya, ambapo unapatikana mlima mkubwa kabisa wa Everest. Na kule kwa nini Isa alikuwa aende? Kwa sababu yale mataifa 10 ya wana wa Israel yalikuwa yametawanyikia kule. Kwa hiyo ilibidi wafikishie ujumbe kule katika nchi za mashariki, na alipokwenda kule akawafikishia ujumbe na akaishi nao, na baadhi ya waliompokea walikuwemo hata wafalme. Historia ya mashariki inatueleza mmoja wa wafalme alikuwa ni miongoni mwa wafuasi wake. Kwa hiyo hii ni ukweli kwamba Isa bin Maryam alipata umri wa miaka 120 akafariki kule Kashmiri, amezikwa na kaburi lake lipo. Kwa hiyo kuja kwa Isa mara ya pili kunafanana na kuja kwa Eliya mara ya pili. Wayahudi walikuwa wanamsubiri nabii Eliya ambaye waliamini kwamba amepaa mbinguni na kupepwa kisulisuli, na iliambiwa kwamba atakuja kabla kuja kwa Yesu. Yesu alipokuja na kudai kwamba yeye ndiyo masiha wao, wakamuuliza wasomi kati yao, mbona hatujamuona Eliya? Yesu akamwambia, Yohana Mbatizaji ndiyo Eliya, wenye masikio na wasikie. Kwa hiyo huu mfano ulishatokea hapo kabla. Mwenyezi Mungu anasema walan tajida li sunnati llahi tabdila, na utakuta kamwe sunna Mwenyezi Mungu ikibadilika. Kama ingekuwa ni katika sunna Mwenyezi Mungu kuleta manabii kushuka kutoka mbinguni, basi ingekuja Eliya. Lakini maadamu haikutokea hivyo, alizaliwa nabii mwingine Yahya hapa hapa duniani.
Kwa hiyo tusitaraji kwamba Isa bin Maryam yuko mbinguni na atashuka kutoka mbinguni. Hakuna ushahidi wowote ndani ya Qur'an unaosema kwamba Isa bin Maryam yuko hai mbinguni, wala ndani ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna hadithi yoyote inayosema kwamba Isa bin Maryam yuko hai mbinguni, bali kinyume chake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, lau kana Musa wa Isa hayaini lama wasi'ahuma illa tibai, lau kama Musa na Isa wangekuwa hai hawangekuwa na budi isipokuwa kunifuata. Na ile hadithi nyingine ndani ya Kanzul Mali anasema, inna Jibrila akhbarani anna Isa ibn Maryama asha 20 wa miati sana, hakika malaika Jibril amenifahamisha kwamba Isa mwana wa Maryam aliishi miaka 120, hakupata umri wa miaka 121. Hadithi zinatuthibitishia hivyo, Qur'ani inatuthibitishia hivyo. Kwa hiyo Isa bin Maryam kusema kwamba yuko hai mbinguni hajafa si sahihi. Kilicho sahihi ni kile kinachoelezwa na Qur'an, ni kile kinachoelezwa na kauli za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa ni miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu ambaye alifikisha umri wake hapa duniani, alitumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, na katika siku za akhir zaman Waislamu watakapokuwa sawasawa na wana wa Israeli kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba itafika zama umati wangu utafanana sana na wana wa Israeli kama viatu viwili vilivyofanana, ukashindwa kutofautisha kipi cha mguu upi na kipi cha mguu hii. Kwa hiyo katika zama hizo miongoni mwa Waislamu pia atatokea Isa bin Maryam wa kufanana, wa mfano.